Wakati gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Le Babas, mwandishi msomi. Leo hii nikiwa hapa katika ofisi ya mwanasheria Sabato Ngogo ambaye yeye ni mwenyekiti msaidizi wa chama cha wanasheria Tanganyika mkoa wa Arusha na Manyara. Na kikubwa ambacho kimeleta hapa ni kujadili kisheria baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kujadiliwa kuanzia siku ya jana baada ya kauli ya mkuu wa majeshi mstaafu CDF Venance Mabeyo aliyezungumza ikiwa ni siri ambayo alihifadhi kwenye kifua chake kwa muda wa miaka mitatu kuhusiana na kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Alieleza mengi sana. Sasa kwa mujibu wa sheria kuna vitu ambavyo tunataka tuvifafanue tu kisheria au tupitishane humo tuone sheria ilikuwa inasemaje. Kwa hiyo tuko hapa ikiwa ni siku moja baada ya maadhimisho ya kumbukizi ya kufa kwake tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Kuna kipi ambacho tunapaswa tujifunze, kwa sababu wengi wamepongeza kwa namna ambavyo yeye kama mkuu wa majeshi kipindi kile alisimama hadi leo hii labda tuna Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa katiba, lakini pia hakutokea hali yoyote ya kuonyesha kwamba utaratibu wa kisheria haujavunjwa, utaratibu wa kikatiba haujavunjwa. Tukianzia hapo, wakili msomi, kipi ambacho kisheria unaona kilienda sawa?
Kwa upande wa sheria, mi nadhani kila kitu kilienda sawa, na mimi nimpongeze sana CDF mstaafu Mabeyo kwa kile ambacho amekiongea. Inaonyesha nchi yetu tumekomaa kisiasa, lakini vile vile kisheria. Kuna kauli nyingi aliziongelea kwenye interview ambayo mimi nimeangalia pia na kumsikiliza vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua siku zote transition period inapotokea kuna kuwa na kipindi cha mpito, huwa ni sehemu ngumu sana, sababu kila mtu anapenda madaraka, na ametueleza vizuri na akagusia kusema inaonekana watu walikuwa wamesahau katiba kidogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutaja neno tu kwamba inaonekana watu walikuwa wamesahau katiba kidogo, na maana watu walirejea kwenye katiba na wakaifata jinsi ambavyo inasema pale rais anapokuwa amefariki ni nani achukue kijiti cha sheria. Kwa hiyo sheria kama sheria naona mimi ilifuatwa perfect kabisa kwenye hilo. Yeah.
Sawa. Hapo hapo kabla sijaenda kwenye swali lingine ambalo lilikuwa la msingi zaidi, umenipa swali hapo kwamba watu walisahau kidogo alafu yeye ndo peke yake ilionekana kama hakusahau, lakini yani alisimamia katika misingi ya kutokuisahau. Hii ina maana gani katika namna ambavyo tunaendea mambo tukihusisha katiba? Ni jambo ambalo linapaswa lirekebishike. Katiba yetu ni ya maandishi. Kuna baadhi ya nchi katiba yao sio ya maandishi. Sisi ni ya maandishi lakini inasaulika. Kitu gani kifanyike?
Nadhani jamii ieleweshwe, jamii kwa ujumla, viongozi na wananchi wote waeleweshwe kuhusu katiba, haki na wajibu ambao uko kwenye katiba kwa kila mwananchi. Na ukisoma katiba yetu, katiba yetu ina vitu vingi. Imeelezea uongozi, watu walioko madarakani wanapatikanaje, wanaondokaje, kikomo chao kikoje, inapotokea kifo nini kifanyike. Kwa hiyo katiba imeelezea vitu vyote hivyo, kwa sababu hata mkuu wa majeshi mwenyewe anateuliwa kutokana na nini? Na katiba. Inampa mamlaka rais kumteua mkuu wa majeshi wa nchi. Kwa hiyo kufata katiba bila kutaka kuipindisha pindisha ndio kitu ambacho tujifunze kwa CDF kwenye kitu ambacho alikifanya au alikifanya na kamati yake ambao walikuwa nayo, na vile vile kusimamia katiba itekelezwe kama inavyosema.
Tukitoka hapo, la mwisho ni kwamba watu wengi wameikata sana ile sehemu ambayo alieleza kwamba kulitokea, yeye anasema kulitokea kuna mjadala uliibuka. Hii tafsiri yake ni nini? Yani watu wanasema kwamba ni mwendelezo wa watu kupuuza katiba na kuamini kwamba wanaweza wakafanya kinyume na katiba inavyotaka. Kupitia hichi ambacho umekigusia kidogo, lakini pia yeye tunaona pamoja na vyombo labda vilisimama kidete na kuliwezesha hili liwe kama lilivyo. Kipi wanasiasa wajifunze? Kwa sababu tunaona nchi hii kupitia mifano na kauli zake ambazo amezitoa, tuna vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo kwa kiasi kikubwa vinafanya kazi ambayo ndivyo walioapa navyo, kwa maana ya kuitumikia na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wanasiasa ni kama kuna question mark ambazo zimeachwa kutokana na hiyo mijadala ambayo iliibuka pale.
Mimi tafasiri yangu kwenye hilo inaweza ikawa na sehemu mbili. Sema kulitokea mazungumzo au mjadala. Inawezekana kuna watu walikuwa hawajui katiba inasemaje kwa kipindi hicho. Na inawezekana kuna wengine walikuwa wanajua katiba inasemaje, ila kwa namna moja au nyingine wakataka labda kuipuuza katiba inayosema. Mimi ndio interpretation ninayopata, sema kwamba kulitokea.
Na hawa ni wanasiasa, yani ni vigumu sana mwanasiasa unashindwa kutafsiri katiba na mtu wa usalama ambaye muda wote yeye anawaza habari ya paredi, anawaza namna ya kulinda nchi na nini. Hii ikoje?
Sasa unajua kwenye mazungumzo yake hatujajua mazungumzo waliokuwa wanapinga ni akina nani, au ni wanasiasa au ni watu wengine, hatujaelezwa. Labda siwezi kusema moja kwa moja kwamba labda upande wa wanasiasa ndo walikuwa wamesahau au ni upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu pale ametajia alikuwa na watu watatu. Mwanzo hayati rais wetu alivyokuwa anaumwa, walikuwepo vyombo vitatu, IGP, yeye na DJS.
Ambao wao hawakujadili masuala ya katiba.
Wao hawakujadili, hakutuambia wao kujadili. Lakini sasa anakuja kutuambia mjadala ulitoka baada ya kuwaita sasa watu wengine ambao hawako
Watu wengine kwenye masuala ya vyombo huko,
kwenye masuala ya vyombo. Lakini pia sasa hatujajua aliyeleta mjadala ni nani, kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba ambaye labda alikuwa analeta mjadala mpaka ikabidi waende kwenye katiba inasemaje ni nani. Hatujaambiwa kwa bahati mbaya kwa hilo. Na ni jambo jema kabisa kwamba kila mwananchi Mtanzania akaheshimu katiba kama inavyosema.
mijadala isitokee, yani kitu kimeandikwa mijadala ya nini? Sasa tukitoka hapo kwenye hilo, kuna vitu ambavyo tunapaswa tuvizungumze na kuviona kwa namna moja ama nyingine. Katiba imekuwa ikikosolewa, lakini katika kipengele hichi haijawahi kukosolewa na watu wengi, hawajawahi kuona kama ni shida, yani kwamba vile ambavyo imeenda kwamba akiondoka rais, makamu wa rais anakuwa rais. Yani sio kipengele, hata kwenye maboresho ya katiba hakuna mtu amewahi kuchallenge kwamba hicho kitu hakiko sawa, na hadi leo hii ndio kimetufanya kama nchi au kama taifa labda tuseme kwamba tuna kiongozi ambaye amepatikana katika namna ambayo haijaleta vurugu za namna yoyote. Unakizungumziaje hicho kipengele?
Mimi kwenye kipengele cha ukomo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na muda wa mpito au kumpokeza mwingine au mwingine kupokea kwa namna yoyote ile, katiba yetu kwenye hilo iko vizuri kabisa. Iko vizuri kabisa. Na sehemu nyingi ya katiba yetu iko vizuri. Ni mambo machache tu ambayo wanasiasa huwa wanayapigia kelele. Na haya mambo ukitaka kuangalia mengi ni kwenye teuzi. Ni kwenye teuzi. Lakini kwamba katiba inampa rais mamlaka makubwa ya kuteua sehemu nyingi mno, ndio kitu ambacho huwa wanakilalamikia.
Lakini katika hili kiko sawa.
Lakini kwenye hili wala hakuna aliyelalamika, na wala kisheria kabisa, hata sisi wanasheria hakuna sehemu ambayo ilileta mjadala wala kuleta msuguano wa kimhoja wala nini.
Ilileta mjadala.
Ilienda vizuri kabisa, na mpaka sasa hivi tuna rais wetu tunaendelea naye vizuri, mwenyewe na kauli yake ya kazi iendelee, tunaendelea.
Kazi inaendelea. Kuna hoja nyingine ambayo iliibuka, watu wengi wakasema wapate pia ufafanuzi juu ya hilo. Sheria inasemaje? Wanasema Rais ni amiri jeshi mkuu. Kwenye maelezo ya dakika moja kama sio 2.5 hivi, wakati anatoa maelezo yake mstaafu CDF, anaeleza kwamba mzee wetu hayati Magufuli aliona kwamba hali yake imezidi kuwa mbaya, akawa anahisi anaweza akafariki muda wote. Akamwambia CDF kwamba waamuru wa madaktari waniruhusu niende nikafariki nikiwa nyumbani kwangu. CDF akamkatalia, akamwambia CDF, hata wewe unashindwa kuambia hawa. Hadi yeye mwenyewe kidogo alitabasamu kwa sababu alikuwa haamini kama imefikia katika hatua labda angefariki mzee. Aliona kama ni mgonjwa, unajua wagonjwa wengi pia hata wewe ukiumwa unatamani uende nyumbani, hospitali unaona kama panakuchosha na vitu kama hivi. Kwa hiyo CDF akamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi amri zangu haziingii kwenye matibabu. Yaani alionyesha kwamba swala la matibabu ni kitu ambacho yeye hawezi kutoa amri yoyote. Kisheria ikoje kwamba amiri jeshi mkuu ana uwezo wa kuagiza chochote, lakini pale alikataliwa?
Unajua, kwanza labda watu wajue hivi, aliyekuwa anapewa amri pale ni CDF. Na mkuu wake ni amiri jeshi mkuu ambaye ni rais. Kwa hapo chain of command ipo, lakini utambue pia kwamba si kwenye kila jambo amri inafanya kazi, hasa inapokuja masuala ya kitabibu, masuala ya kiprofession na masuala ya kitabibu hayahitaji amri. Masuala ya kitabibu na kitaaluma yanahitaji procedure, kwamba procedure lazima ifuatwe. Sasa specifically tukiwa kwenye hili la afya, unajua huwa tunasema mtu ana kipindi akiwa anaumwa sana, akiwa kwenye hali ya ugonjwa mbaya kama hapo, na yeye ameshajua, kwa sababu alisema alijua hatapona.
Yeah.
Mtu akisha kuwa kwenye hiyo state of mind, hata kitu anachokiongea muda mwingine kinaweza kisiwe na uhalali akiwa kwenye hiyo state of mind kisheria.
Kisheria hiyo sasa.
Ni kwa sababu hali ya ugonjwa inaweza ikasababisha insanity. Hasa kwa mfano kwenye hiyo situation umeambiwa hutapona tena. Kwa hiyo CDF mstaafu alikuwa sahihi kumwambia hana mamlaka ya kuamuru wale, kwa sababu ukija kwenye masuala ya afya ni wauguzi, watabibu na madaktari tu ndio wenye mamlaka au uwezo wa kumruhusu mtu kuondoka hospitali au kumdischarge, kwa sababu wao ndio wenye utaalamu huo kwamba sasa hivi tunaweza tukamdischarge huyu akaenda wapi? Nyumbani. Lakini kwa hali yake hii hapana, hatuwezi, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Unaweza ukasema kwa hali yake huyu tumruhusu akaenda nyumbani, lakini kumbe alikuwa anahitaji medical attention kubwa zaidi kuliko hiyo, na hiyo inaweza ikapelekea wakashtakiwa kwa professional negligence, kwamba walikuwa na uwezo wa kumzuia huyu mtu au wa kutokumruhusu yeye kuondoka, lakini wakamruhusu kwa sababu tu wameambiwa na nani? Na CDF, mkuu wa majeshi.
Mkuu wa majeshi.
Sasa sisi ukija kwenye sheria hiyo haitakuwa defense kwamba niliambiwa na mkuu wa majeshi ni muondoe mgonjwa wetu aende nyumbani, lakini sisi tutasema wewe ulikuwa ni mzembe, kwa sababu wewe ndo ulikuwa kwenye nafasi nzuri ya kumshauri CDF kwamba hapana, pamoja na wewe kusema hivyo, lakini sisi hapana, huyu mtu lazima abaki. Na mimi pia nazidi kumpongeza na kumwona CDF mstaafu ni mtu mwenye weledi mkubwa sana. Ni mtu anajua na alikuwa anajua nini anachokifanya. Kwa hata vile alivyomshauri rais wetu mpendwa hayati Magufuli kwamba hana mamlaka, alikuwa sahihi kabisa, na wala hakuna kitu chochote alikosea kisheria. Hata kwenye hiyo commanding ambayo iko majeshini, hakuna kitu chochote ambacho alikosea.
Na madaktari pia ni kwa mujibu wa sheria kwamba wao ndo wana hiyo mamlaka ya kumruhusu mgonjwa hospitali, kwa maana ya kwamba wakikubali wanaweza au ni utashi wao tu kwamba sio sheria wao kuzuia mgonjwa kutoka au kubaki.
Ni sheria na miongozo yao ya tiba na kitabibu inawapa nguvu kwamba wao ndio wenye mamlaka ya kusema sasa kwa hali hii tunaweza tukakuruhusu, au kwa hali hii ulionayo bado unahitaji intensive care, labda kama unahitaji rufaa.
Inawapa nguvu.
Ndio maana utaona hata huku kwenye hospitali za chini wakiona kuna kesi ambayo hawaiwezi, wanampa yule mgonjwa rufaa aende kwenye hospitali ya juu zaidi yenye vipimo zaidi ili aweze kufanyaje, kutibiwa. Na ndio maana hata ukiona muda mwingine kwa nchi kama National Hospital kuna kesi labda wanaona hawana vifaa tiba au wataalamu zaidi, wanaweza wakakurifaa kwenda nchi nyingine, kwenda India, Marekani, wapi.
Na yenyewe ina procedure zake, sio tu nesi tu wa kawaida au mtu wa kawaida,
Na hiya hapa na yenyewe ina procedure zake. Kwa hiyo wakikuandikia rufaa kabisa, ukiona hata ile fomu inayojazwa ni fomu ambayo imetengenezwa na sheria.
ambazo ziko kwa mujibu wa sheria za afya. Okay.
Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba discharge form ni fomu namba ngapi, referral form ni fomu namba ngapi. Kwa hiyo kila kitu kiko kwa mujibu wa sheria.
Mwisho, huenda CDF Mabeyo angekuwa ni mtu mwenye tamaa kutokana na wanasiasa wao kutengeneza hizo hoja na kuwa na malumbano pale kidogo, angeweza kuambia kwamba sasa endeleeni na hayo majadiliano yenu, wakati mnajadiliana mimi kwanza nisimamie nchi iendelee kuwa salama. Kwa hiyo watu wanasema huenda angekuwa na tamaa, leo hii angekuwa ameandika historia ya kuwa rais mwanajeshi wa kwanza katika nchi ya Tanzania.
Ni kweli unachokisema, lakini kwa namna moja au nyingine CDF hakutaka dhambi ya kukanyaga katiba impate, kwa sababu alishakula kiapo siku anaapishwa kuitambua serikali iliyopo madarakani na pia kuheshimu utawala wa rais aliyopo madarakani. Ingekuwa kweli ni mtu mwenye tamaa, labda angeweza kufanikisha mlengo mwingine wa watu ambao walikuwa na malumbano. Tumeshuhudia wote, tumeshuhudia Afrika kuna nchi mbalimbali ambazo serikali zimepinduliwa. Burkina Faso, Equatorial Guinea, Niger, Chadi. Wapo viongozi wa kijeshi wamepindua serikali na wakaingia madarakani. Lakini kwa Tanzania, CDF wa Tanzania nadhani alikuwa ni mtu makini sana. Alikuwa ni mtu makini sana na mwenye uweledi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo yeye hakutaka dhambi ya kupoka madaraka.
Okay. Sawa. Naomba niliulize hili swali la na nisi wanaotutazama ni tafsiri kama nauliza kwa kutweza au kushusha jenda, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mwanamke na yeye anajivunia, na hata hadharani alisema kwamba yeye ni mama na yeye ni mwanamke na ndo amiri jeshi mkuu, utake usitake. Awali alitueleza hivyo, na ameperform katika kiwango ambacho watu amewaondolea mashaka ambayo labda mtu alikuwa anahisi kwamba rais akiwa mwanamke hawezi akafanya kile ambacho Mama Samia amekifanya na zaidi. Unahisi yale majadiliano yale ni kwa sababu waliona makamu wa rais ni mwanamke na ilishazoeleka kwamba rais ni mwanaume, labda pia ilikuwa ni sababu ya watu kujisaulisha katiba inasemaje kwa kuangalia tu jinsia ya mtu alikopo makamu wa rais?
Inawezekana kwa upande mwingine au isiwe ndivyo, lakini kikubwa kwa sababu hata mstaafu CDF Mabeyo alieleza akasema hata baada ya kuapishwa kuna watu, au hata kabla ya kuapishwa kuna watu walitaka kutumia jina la Amri Jeshi Mkuu na Amirata.
Amirata.
Amelieleza vizuri sana. Sasa kwa nchi yetu, na yeye ametueleza vizuri kwamba kwa kitaratibu zao za kijeshi, jeshi halina jinsia. Yeah. Na amesema kuna afisa na kuna askari. Kwa hiyo jeshini haijalishi ukiwa mwanamke au ukiwa mwanamume, ukishakuwa na cheo tayari
Una mamlaka kamili.
wewe ni kiongozi wa kijeshi. Kwa hiyo waliotaka kuleta mjadala kuhusiana na ishi ya makamu wetu wa rais ambaye sasa hivi ni rais, wameona imewezekana kwa 100% kwamba tunaweza kuwa na amiri jeshi mkuu wa jinsia ya kike na nchi ikawa salama na tukaendelea vizuri kabisa bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo kwenye hilo mimi niwape pole sana
Mijadala.
waliokuwa na mjadala wa tofauti.
Lakini mimi nafikiri pia imetupa nafasi ya kuona hivi na labda wengine hawawezi kuja kuwa na mijadala kwa maana watajua kwamba kinachofuata ni maandishi ambayo ni katiba. Labda isingekuwepo pia, au pia Mheshimiwa Mabeyo mstaafu asingetoa hichi kama historia, huenda yangejirudia haya, lakini kupitia kile ambacho kilifanyika na kimeelezwa hadharani, kuna kitu watu tutajifunza.
Mimi labda nikwambie, tukiachana na mambo ya sheria na vitu vingine, kidunia tu, elimu, tunasema kila jambo linalotokea ni mipango ya Mungu. Ilikuwa ni wakati sahihi kwa Mungu kuonesha Watanzania kwamba jambo kama hili litatokea na linawezekana, kwamba siku moja kwenye transition period ambaye makamu unakuta ni wa jinsia ya kike atakuwa nani? Amiri jeshi mkuu.
Rais.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa ulivyosema kwamba limetokea sasa hivi, limetuepusha kwamba tusije tena tukaingia kwenye mjadala au viongozi wakaingia kwenye mjadala, hasa wanasiasa wasije
Na wakumbuke au tukumbuke kwa kipindi hicho Venus hatokuwepo.
hata wanasiasa wasije wakaingia kwenye mjadala aidha wa kujadili jinsia ya kiongozi ambaye ni makamu wa rais ambaye anatakiwa kuingia kama rais. Siombei tukutwe tena na adha kama iliyotukuta, lakini kwa namna yoyote ile kwamba wajue kwamba rais anapokuwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake, kwa sababu sio kifo tu, anaweza akaugua akashindwa kutekeleza majukumu yake, ugonjwa ambao utamuondolea uwezo wa kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo inatakiwa makamu wa rais aapishwe kuwa nani? Rais. Kwa hiyo imetuonesha njia nzuri kabisa kwamba wakati mwingine tunapokuwa na jambo kama hilo hatuhitaji mjadala, hatuhitaji mjadala. Na ndio maana hata jana ndugu yangu Mabeyo alikuwa anasema kwanza kikatiba inatakiwa ndani ya saa 24 ameshaapishwa, lakini walikuja kumwapisha baada ya siku mbili sijui baada ya kuna kamda kalipita pale, yani yale masaa yalipita, japo sio sana, yalipita
Muda ulienda kidogo zaidi ya kitu ambacho kwa mtu ambaye mwenye tamaa yangemtosha kufanya chochote ambacho kikuwa sawa.
kabisa kabisa. Lakini kwenye hilo kongole kwa Venus na timu yake waliokuwa nayo kusimamia.
Sio kabisa, japo sio kwa umuhimu. Kuna haja ya kuwa na sheria ambazo zinawashughulikia watu wanaosahau vipengele muhimu vya katiba, kama ambavyo hivi CDF wanasema vinaleta mijadala ambayo haikupaswa kuwepo, kwamba sasa kuwe kuna au pia ipo, na kama ipo inaonekana ikifanya kazi kwamba wewe umeapa kuilinda katiba, inakuwaje katiba uliyoapa kuilinda unaisahau? Tafsiri yake unalinda kitu ambacho hukijui.
Sheria tayari zipo, si kwamba kuna haja ya kuwa nazo. Sheria tayari zipo. Kwa hiyo mtu kusahau sio defense, na ndio maana unaambiwa kutokujua sheria Si defense. Ignorance of the law is not a defense. Kwa hiyo mimi nadhani ni muhimu, kama nilivyotangulia kusema, kila mtu afate sheria na katiba zinavyosema, wala hata siku nyingine kwa bahati mbaya ikitokea, hatuwezi tukawa tena na sababu ya minong'ono au majadiliano tena mengine au mtu kufanyaje kusahau.
Sababu ya kusema kwamba watu wamesahau.
Lakini kwa yote nadhani mimi niwapongeze kwamba walisimamia katiba vizuri. Kuna muda hata CDF alisema kwamba rais wetu kwa sasa hivi kwenye kuapishwa kuna waliokuwa na kauli tofauti kwamba asipigiwe gwaride, tuko kwenye majonzi, asifanye nini, lakini kuna wale waliosimamia kwamba hapana, CDF mwenyewe akiwepo kwamba hapana, asipofanyiwa taratibu hizi ambazo ziko kisheria, jeshi halitamtambua. Na ndio mwisho wa siku akafanyiwa taratibu zote zinazotambulika kisheria na jeshi likamtambua na nchi ikaenda salama. Mpaka sasa hivi nchi inaenda salama. Ndio maana unaona CDF wetu amestaafu vizuri na kuna CDF mwingine yupo tunaendelea naye. Kwa hiyo kwa wale waliosimamia katiba na ile transition period kama ilivyokuwepo, inaonekana kulikuwa na intense sana pale. Wale wote waliosimamia, sisi, mimi kwa niaba ya mawakili na watu wa tasnia ya sheria, sisi tunawapa kongole kwa hilo. Tunawapa kongole kwa hiyo. Nchi tunaendelea, tuna usalama wetu, tuna rais wetu, na nawashukuru kwa hilo.
Haiwezi kuwa kama ni mtego wa watu waliokuwa hawana nia njema kwamba wafanye kile ambacho hasa kwenye issue ya kwenye kuapishwa, kwamba akishaapishwa rais alafu hizo sheria zisipofuatwa iwe rahisi labda kwa watu wenye tamaa kufanya ambavyo wangefanya leo hii tusiendelee kuwepo naye. CDF akashtukia huo mtego, au na wao pia huenda walikuwa hawazijui hizo sheria, tuseme pia walisahau.
Kwenye hilo yote inaweza nikawa ni majibu. Ya, yote inaweza ikawa ni majibu, lakini unajua muda mwingine wanasema binadamu hawezi kujua kila kitu. Ya, unaweza kuta kwa utashi wake mwingine aliona si sawa, lakini sasa utashi na sheria ni vitu viwili tofauti. Sheria inapokuwa inasema ni jambo fulani lifanyike, lifanyike, wala hata haihusiani na utashi. Utashi sasa unakuja kwenye mambo mengine, maongezi ya kawaida tu ambayo ndo tutahitaji utashi. Lakini kama ilikuwa ni mtego, tunashukuru umeteguliwa.
Umeteguliwa.
Tunamshukuru Mungu, tuna rais ambaye tunaweza kusikilizana tukaendelea kwa pamoja, na amani ipo nchini na nchi inaendelea.
Okay, nikushukuru sana Wakili Sabato Ngogo, mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kanda ya Arusha pamoja na Manyara, kwenye Ijue Sheria Inavyosema kwa siku ya leo. Tumegusia hicho ambacho naamini wewe umepata picha nzuri na watu wengi pia wamekuwa wakimpongeza General Venance Mabeyo. Swala hilo la mpito wa kumpata rais ambaye sasa hivi tunaye kwenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, na hii ilikuwa ni Sheria Isemavyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.